Kumekuwepo na tozo mbalimbali, hususani kwa mfano, kuna tozo moja ambayo tumeshindwa kuielewa, yaani unalipa zaidi ya mara moja kwenye mzigo ule ule mmoja. Kila kirobo unachokitoa duarani ukilipia shilingi 1000.
Mafunzo yanayofanyika kama leo yanatusaidia kutatua changamoto nyingi sana ambazo zinatukwamisha kwenye shughuli. Upataji wa maleseni, kwa mfano watu kupata maeneo ya kufanyia kazi na kupata njia sahihi za kuyaomba. Sisi tunashukuru wizara kwa kuleta mafunzo kama haya, yanatufungua, yanatuonyesha vitu ambavyo sisi tulikuwa hatuvifahamu.
Kwa hiyo tunawasihi na kuwaomba ya kwamba wachimbaji wa mkoa wa Mara wasijihusishe na utoroshaji wa madini wa aina yoyote, maana kufanya hivyo wanaihujumu nchi yao.
Utakuta maskini wachimbaji wengine wanatumbukia kwenye mashimo, wanafariki. Sisi kama Tume ya Madini kwa kweli hatuyapendi hayo, yanatusikitisha sana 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 sana. Shughuli za uchimbaji na uchenjuaji na biashara ya madini zitafanyika kwa kuzingatia usalama, kuzingatia afya na utunzaji wa mazingira kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyowekwa na itakayoendelea kuwekwa. Tunajua kwamba kuna utoroshaji wa madini. Sasa sijui kama nataka hayo yaendelee, kwamba ukikamatwa unatorosha madini, kuna mambo ambayo yanafanyika, sitayasema hapa. Kwa hiyo tujichunge sisi wenyewe kuwa tunakuwa waaminifu kwa serikali yetu.